Okay, ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Tulifundishana namna ya kuweka autotune, lakini pia haya hapa ni sehemu nyingine tena ambapo tunaenda kufundishana jinsi ya kufanya pitch correction, kumfanya mwimbaji ambaye aliimba katoka kwenye key, labda alitembelea nje ya key, lakini tutamrudisha kwa kufanya pitch correction na sound yetu itasikika vizuri. Kwa sababu tukisikiliza hapa,
Watu, watu, watu wengi humu duniani. Watu, watu,
okay, tunaona kabisa kwamba autotune inakuwa kama vile inampeleka tofauti. Lakini leo tutafundishana namna ya kufanya pitch correction, kuifanya vocal ikae kwenye key, sound vizuri. Okay? Nikukaribishe wewe mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix, nikukaribishe nikukumbushe pia uweze kusubscribe. Baada ya kusubscribe gusa alama ya kengele pale kuwa unapata taarifa nitakapokuwa na upload vipindi. Lakini pia ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel ya Jifunze Mix. Twende tukaone ni jinsi gani tunaweza tukafanya pitch correction kumfanya mtu ambaye ametoka kwenye key akae kwenye key. Okay, kitu cha kwanza na cha muhimu kabisa, lazima utakliki hivi vocal yako itafunguka namna hii. Naomba nikufundishe pafupi sana kwa sababu hatuwezi tukaipitch.
watu, watu, watu wengi humu duniani. Watu, watu, watu wengi humu duniani wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao,
Okay, nitatoa kwanza hizi hapa, nataka nibaki tuna hii hapa sehemu kwa sababu hapa tunafundishana tu. Okay.
wanajiona kuwa wamefika duniani,
Baada ya pale utakliki tu hivi, itafunguka namna hii hapa. Baada ya kufunguka hivyo, tutakuja maeneo haya hapa. Tutaklik hapa, then tutakuja maeneo haya hapa kuzifungua nani zetu hizi. Okay, lazima uongeze uwanja wako upanuke uwe mkubwa, mpana hivi.
wanajiona
Tutaanza kucheza nazo hizi, unaona?
kuwa wanajiona
Sikiliza. Unaona?
kuwa wanajiona kuwa
Unaona kwa tunatafutia ambapo ina sound vizuri. Twende.
wanajiona
Okay.
wanajiona kuwa wamefika,
Okay.
wanajiona kuwa
Tutafutisha hapo, sawa.
wanajiona kuwa wanajiona kuwa
Unaona kabisa, unakuta kabisa haijakaa kwenye mstari, unaona? Ndio tunairudisha hivyo.
wanajiona kuwa wamefika,
Naona hii ipo nje kabisa mstari huu hapa, tunairudisha hivyo.
kuwa wamefika,
Na hii hapa ipo nje kabisa, tunairudisha hapa. Na hii ipo nje tunairudisha. Okay, tunasikiliza hapa.
kuwa wamefika dunia
Okay, tunakuja huku, unaona zipo nje zote. Tunazirudisha.
kwao, wanajiona
Unaona? Unaona zilikuwa nje kabisa.
duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa
Unaona tunakuwa tunazirudisha, unaona?
wamefika
Hazipo kwenye mstari, hazipo kwenye key. Okay, tukisikiliza hapo.
duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika,
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya pitch correction, okay?
wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika.
Okay? Na hii hapa ndio ilikuwa key halisi ya hiyo beat. Sema mwimbaji aliimba key ambayo sio key yake. Kwa hiyo Ni vizuri kumbe angeimba sauti hii hapa ya chini,
Wanajiona kuwa wamefika duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika,
na hii hapa ndio imemkaa vizuri. Kilichobaki pale sasa ni yeye kuifanya tune ikae sawa, lakini angepita na key ya chini kama hii hapa, unaona?
wanajiona kuwa wamefika
Asivyo alimbia key ipo huku.
duniani nyumbani kwao, wanajiona kuwa wamefika, wanajiona kuwa wamefika.
Okay, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya pitch correction katika vocal ambazo zipo nje ya key. Mimi naomba nikushukuru kwa muda huu, lakini pia naomba nikukaribishe katika chaneli yangu, katika grupu la maproducer kuendelea kupata elimu kwa njia za WhatsApp. Utafanyaje kujiunga na sisi? Basi ni cheki kwa namba yangu hiyo hapo, au ingia kwenye description pale, ujoin, kuna linki ambayo itakuleta kwenye group la WhatsApp. Lakini pia vitu ambavyo ruhusiwi kuvifanya ni kuweka linki za YouTube na vitu vingine ambavyo havihusiani kabisa na production. Kama utakuwa ni mtu wa kuzingatia, basi utaishi muda mwingi sana na utanufaika na grupu la maproducer, utapata ushauri mwingi, utajifunza vitu vingi sana. Lakini pia ukiwa wewe ni mtu ambaye husikii, ni chapu sana wanakulimove, wanakutoa. Kwa hiyo sina la ziada, nikutakia siku njema, tukutane katika sehemu nyingine.